Imekuwa ni surprise kubwa sana kwa wakazi wa mji wa Babati na viunga vyake kushuhudia helikopta ikitua katika uwanja wa Tanzanite kwa raha. Wengi walikuwa wanawaza pengine ni nani amefika katika uwanja huu, mpaka jeshi la polisi kwa haraka haraka wakafika kuangalia vipi swala la usalama liko sawa. Kufika wanashuhudia basi ni David Damian Mulokozi anashuka katika chopa yake binafsi, yani ambaye ameimiliki yeye, anaimiliki yeye binafsi. Ameshuka na familia yake hapa kutoka Dar es Salaam, lakini kwa maelezo yake amepita mikoa mbalimbali mpaka kufika hapa. Ni hatua nyingine tena kwa Mati Super Brand Limited wakati anakwenda kumaliza huu mwaka wa 2024. Ameona mwaka usiishe hivi hivi, aendelee kutimiza moja ya ndoto alizonazo, kumiliki helikopta ama private jet. Na leo hii Watanzania wakazi wa Babati wameshuhudia helikopta ikitua katika uwanja huu hapa wa Tanzanite kwa raha, na amesema itaendelea kuonekana sana helikopta hiyo katika mji wa Babati, akiitumia basi katika safari zake za hapa na pale kuhakikisha zinamrahisishia safari za kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine ama kutoka nchi moja kwenda nyingine. Mimi naitwa John Walter na hii ni Walter Habari. Tena tukamsikilize tajiri mwenyewe David Damian Mulokozi akizungumza kuhusiana na usafiri wake huu mpya.
Ni wananchi wasiwe na mshangao tu, ni mambo ya kawaida kwenye biashara. Biashara inavyozidi kukua, unaongeza efficiency, yani maana yake unaongeza vitendea kazi kwa namna ya kuweza kufika kwa muda na nini. Hiyo ndio inaonyesha kwamba Manyara tuna miss kuwa na airport. Hapa possible ya watu wa Manyara wana uwezo wa kununua ndege na zikapata mahali pa kutua. Sasa hivi hata helicopter ukija unatua tu inarudi tena kwenda kupaki Arusha au kwenda Kilimanjaro. Lakini huo ni usafiri tu, nimekuja na familia yangu. Tumekuja nyumbani kwa ajili ya likizo, kwa hiyo tumerudi Babati. Sky is the limit. Wewe mwenyewe kuna mahali unaona ni mwisho wako, lakini Mati, sisi tunasema Mati ni pana. Upana wa Mati unazidi kujidhihirisha siku hadi siku. Mati ni kampuni ambayo imekuwa ikikua siku hadi siku na ikionyesha vitu vya tofauti. Hakuna mtu alitegemea ndani ya mkoa wa Manyara kwamba kunaweza kuwa kuna helikopta ambayo ni iko Manyara hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaanza. Na Manyara, unajua wafanyabiashara wengi wa Manyara wanapenda kujifunza. Wakipata exposure wanafanya. Watu wengi wana uwezo wa kununua vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafungua njia sasa kwa wale wenye uwezo, nao wanakaribishwa. Kila mtu anaruhusiwa kumiliki chombo, kinawezekana tu. Kila mtu ana mipango yake. Unajua, yani kila mtu ana mipango yake. Wewe unategemea kule unakotaka kwenda. Unataka kwenda wapi? Ukipania kuwa na baiskeli, na maana utasave pesa zako kidogo kidogo, mwisho wa siku utanunua baiskeli. Siku unapanga kujenga nyumba, utaanza kuweka mawe kidogo kidogo mpaka siku unamaliza kujenga nyumba. Kwa hiyo ni plani ya mtu kwa muda mrefu. Unajiweka kidogo kidogo, mwisho unasogea. Lakini sisi tunatamani sasa tukiamua kutembelea wateja wetu ndani ya siku moja unakwenda hata mikoa 5, 6, 7 mpaka 10. Unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu, unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu. Matokeo yake ndo hayo, biashara zinaendelea kutanuka na biashara zinaendelea kuwa kubwa. Kila kitu ni process. Ndio maana nasema kila kitu ni process. Hakuna jambo gumu kama kitu umeamua kukifanya kwenye maisha. Yani chochote, kila chochote ambacho unaona kigumu kitakuwa kigumu, lakini kila kitu kina process zake, unafuata zile procedure basi vibali mbona vipo tu. Hata kuendesha leseni ya gari kuna process yake. Lazima ujifunze kuendesha, uende driving school, hivyo vitu vyote lazima uvimalize then upewe leseni. Kwa hiyo kila mtu ni polepole polepole, mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri tu. Sasa serikali ina mipango, mimi uzuri niko kwenye hizo kamati baadhi za uwekezaji. Serikali ina mipango sasa ya kuweka airport na ione kabisa kwamba kuna uhitaji. Watu wa Manyara tumekuwa tukihangaika kutoka hapa kwenda Dodoma, kwenda Arusha na mpaka Kia. Ukiangalia gharama ya safari inakuwa kubwa sana kutoka hapa gari kukupeleka mpaka Kia. Ina maana nani mafuta ya gari ya kukutoa hapa mpaka Kilimanjaro, kungekuwa na airport ndo nauli hiyo ya kukufikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali ituangalie, itufikirie, kutusaidia wana Manyara. Yes. Na hata sio lazima ndege itoke hapa kwenda mbali. Ndege inaweza kutoka hapa kwenda Dodoma, afu kafika Dodoma ukaingia kwenye SGR ukaondoka zako ukaenda Dar es Salaam au ukaenda sehemu zingine ambako SGR inapita. Lakini kuturahisishia.
Na pengine unafikiria kuwekeza kwenye viwanja vya ndege?
Kama ningepata hiyo fursa nilikuwa natamani sana. Kama ningepata hiyo fursa hata kesho akiniambia nijenge hapo nitaanza kujenga. Lakini hiyo fursa sijapata. Lakini hiyo natamani sana na nilishaomba mara nyingi kwamba ikiwezekana aniruhusu mimi nitengeneze ndege zianze kutua wanilipe pesa. Hiyo ni biashara tu kama biashara zingine. Ndio.
Umeruka kutoka wapi mpaka kufika hapa? Umeruka kutoka wapi mpaka kufika hapa?
Sasa tumetoka Dar es Salaam tukakwenda Kilimanjaro, tumetoka Kilimanjaro tukaja hapa. Na tulikuwa tuondoke, sema kuna mkutano wa dharura, tunaondoka tena tunakwenda Bukoba. Kwa hiyo itakuja tena siku kadhaa, tutaondoka tutakwenda Bukoba.
Kwa tutatoka hapa, tutatua Mwanza, tutaweka mafuta, tutakwenda Bukoba, tutarudi Mwanza, tutarudi hapa tena.
Bana, kwa majina kwanza mimi naitwa Abdulrazak Haruna, ni mkazi wa Babati Manyara hapa. Kiukweli hii kwa ni kama surprise kwa sababu sijaamini kwanza. Nimeona nasema nini tena nani ni Mheshimiwa Mama Samia kuja, kumbe ni mzee baba na anaingia. Ase bana, si kweli kweli ni furaha sana kuona. Na pia nampongeza. Nampongeza kwanza, ametuheshimisha ana Babati. Tumefurahi na pia tumefurahi sana sana kuona ndege kwa mara ya kwanza hapo uwanjani kwetu. Asema kwanza bana, mimi naambia kwanza yani ase yani mimi kweli huyu jamaa mimi hapa nakubali sana, ni mtu ambaye anaspia sana watu wengi sana kufanya hichi ambacho anachokifanya. Kwa hiyo mimi kweli nakubali sana, pia naomba sana Mungu amlinde na pia amtunze. Sana nimetuma nyimbo kwa ajili yake pia. Kwa hiyo ningefanya nyimbo labda angepata. Na siku ile angefanya, maana kweli mimi nakubali sana utajiri kwenye nyimbo naye hapa, kama inawezekana hata hata watu kuona naye au kumuona nikampa ngoma yake basi, maana nyimbo ni nyimbo kwa ajili yake, kwa sababu yake. Ndiyo mkuu wangu. Natamani sana, yani mimi hata leo nitafurahi sana, kwa nini nitamani sana na mheshimiwa, kwa sababu kwamba kitu ambacho nimekitunga kwa gharama yangu, lakini hii ni kama zawadi kwake. Ni kama zawadi kwa hiyo mimi natamani sana nione naye nimpe zawadi yangu kutoka yani nimpe zawadi yangu kwake ili aone kasema mimi kwanza au nao mkubali. Mimi naitwa Abdulrazaki aka Shabili, ni msanii wa Babati hapa, Babati Manyara hapa. Ndio ndugu.